Uaminifu na ukuu wako. Mwenyezi Mungu, imefika wakati ambapo tunataka tupate chakula chako. Yesu, Roho wako Mtakatifu akaweze mfalme kunitumia na akatusaidie. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tuketi chini. If you have got your Bible, turn with me in the book of John. If you have your Bible, turn with me, book of John, chapter number 7. John chapter number 7, verses 1 to verses 9. John chapter number 7. John chapter number 7, verses 1 to verses 9. Kama umepata hapo sema amen.
Amen.
Anton, I don't know whether you have the, you can read.
Yohana 7 kuanzia 1 hadi 9.
Hadi 9.
Na Biblia inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na siku kuu ya Wayahudi, siku kuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zao unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu haukuweza kuwachukia nyinyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi yake ni mbovu. Kwenu nyinyi kwenda kula sikukuu, mimi sikuwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. 9. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya.
Thank you. I want to talk about waiting upon God's time.
Nataka kuzungumzia kuhusu kungoja kwa wakati wa Mungu.
Waiting upon God's time.
Kungojea wakati wa Mungu.
At times we might feel that what you have been praying for, it has never come to pass.
Mara mingi tunaona kwamba ambacho tumeombea hakijatimia.
Maybe you have been given a responsibility at workplace and you have not performed in yesteryears.
Pengine umepewa majukumu kazini na bado haujafanya vizuri.
And you are discouraged in your life.
Na umekufa moyo katika maisha.
Maybe you have been given a responsibility in your family
Pengine umepewa hata nafasi katika jamii yako
and you have not achieved a lot and you are discouraged.
na bado haujatimiza ambayo ulikuwa unataka, na moyo wako umekufa.
Maybe you have been given a responsibility in a church and there are so many things that you have not accomplished.
Pengine umepewa hata nafasi katika kanisa na kuna vitu mingi bado haujamaliza.
And maybe you are discouraged.
Pia vile vile moyo wako umekufa.
You are opting to give up.
Una karibu kuinua mkono.
But I want to challenge you this afternoon.
Nataka nikwambie siku ya leo,
Wait upon God's time.
ngojea kwa wakati wake Mungu.
Because whoever who waits upon God's time, he or she will reap the right time.
Kwa sababu yule anayengojea wakati wa Mungu, yeye anapata matunda kwa mazao wake.
But whoever is in a hurry to receive what has not come to pass, he or she will lose it.
Lakini ambaye ako na haraka kupata ambacho hakijatimia, yeye huwa anapoteza.
Now this is Jesus, brothers, talking to Jesus.
Hawa ni ndugu zake Yesu wanamuongelesha.
And they're challenging Jesus.
Na walikuwa wanamwambia,
You go and announce to the world.
enda ukajidhihirishe kwa ulimwengu.
Go and tell people the work you do.
Nenda ukaambie watu kazi unayoifanya.
Go and stand on the top of the mountain.
Nenda ukasimame katika juu ya mlima.
Go and tell people who you are.
Enda ukawaambie watu nani ni wewe.
Go in the marketplaces.
Enda katika soko.
Go and tell people who you are.
Nenda ukaambie watu wewe ni nani.
Go in funeral places.
Wewe enda mahali kwa mazishi.
Go And just thump who you are.
Nenda ukajidhihirishe wewe ni nani,
Because what you are doing is not good.
kwa sababu yale unayofanya si nzuri.
Because whoever who does something good, he does not do it in secret, but he should do to the world to see.
Kwa sababu yule anayefanya kizuri hakifanyi kwa siri, anakifanya hadharani ulimwengu kaone.
These are the brothers Jesus talking to him.
Hawa ni ndugu za Yesu wanamzungumza.
So many people have talked about you.
Watu wengi wamekuzungumzia,
They have told you, yes, you have achieved a lot.
ndio umepata mengi ama umesuluhisha kutoka mengi, lakini kwa nini haujafanya hiki ama kile?
But why have you not done 1, 2, 3? They want you to go on the top of the mountain, to go and announce that I have achieved this much.
Wanataka uende juu ya mlima na uweze kutangaza ya kwamba nimefanya hivi.
But I want to challenge you.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo,
Wait upon God's time.
ngojea kwa wakati wake Mungu.
They told Jesus, if you read very well in verses 3,
Wakamwambia Yesu, ukisoma vizuri mstari wa 3,
Jesus' brother said to him,
ndugu zake wakamwambia,
leave Galilee,
ondoka Uyahudi,
Galilaya,
Galilaya,
and go to Judea, so that your disciples there may see your works you do.
na uende katika Uyahudi, wanafunzi wako wapate kutazama kazi yako unazozifanya.
Go out and announce to people who you are.
Enda kwa mataifa ujitangaze wewe ni nani.
Many Christians don't receive their words in this world because whenever they do, they want to thump chests.
Wakristo wengi hawapati kubarikiwa ni kwa sababu wanataka kujidhihirisha kama wakati haujafika.
They want to announce when the time has not come. Many businessmen and women, they don't prosper because they hurry in making a decision when the time is not ripe.
Wafanyi biashara wengi hawafanikiwi kwa sababu wanaenda mbio kuliko wakati.
The business, when it has started picking, you start stocking the business with things which you are not sure they will be marketed.
Biashara inapotuinuka, unaanza kuanza kwa biashara vitu ambavyo hauko tayari kuuzika,
Because you saw how the first goods were moving,
kwa sababu uliona jinsi bidhaa za kwanza zilizosonga
and you thought that if I restock with other things, they'll go.
na ukafikiria nikiongeza vingine vitasonga, na mwisho wa wakati utakuta umepata hasara.
And by the end of the day, you'll got a loss. Wait upon the right time.
Ngojea kwa wakati mwafaka.
The Bible says Jesus replied to his brothers.
Biblia inasema Yesu akajibu ndugu zake,
And this is what Jesus said.
na hivi ndivyo alivyosema Yesu:
My time is not yet ready.
wakati wangu haujatimia bado,
For you,
kwenyu nyinyi
any time will do.
kila wakati uko salama.
For some people, any time they'll do certain things.
Kuna watu wengine kila wakati watafanya kitu fulani,
But when Jesus' time is not ready, my friends, whatever you do without him is a fail.
lakini wakati wa Yesu kama uko tayari rafiki, kila kitu unachofanya bila Yesu kinaanguka.
You will start a business without Jesus' blessings, you fail.
Utaanza biashara bila baraka ya Yesu na utaanguka.
You will start a family without Jesus' blessings, you fail.
Utaanza familia bila Yesu na utaanguka.
You will start a foundation without Jesus' blessings and the time you fail.
Utaanza misingi bila Yesu na wakati utaanguka.
2021, it needs Jesus' time.
Mwaka huu wa 21 unahitaji wakati wa Yesu.
Give Jesus his space first.
Tupatie Yesu wakati wake mwanzo,
Then the world will see.
ndiyo dunia itakavyoona.
But if you give the world space first,
Lakini ukipatia dunia kwanza nafasi,
2021 is a tricky year for you.
mwaka huu wa 21 utakuwa mwaka ambao kuna changamoto.
I beseech us in the name of Jesus.
Ninawaambia katika jina la Yesu, nawahisi,
Let us ever be concerned with Jesus' time.
wacha tuwe tuko tunafikiria masaa ya Yesu.
And this is what Jesus continued saying.
Na hivi ndivyo Yesu aliendelea kusema,
The world cannot hate you,
dunia haiwezi wachukia nyinyi, lakini inanichukia mimi.
but it hates me. The world cannot hate you,
Ulimwengu hauwezi kuwachukia nyinyi, bali hunichukia mimi.
but it hates me. Why does the world hate Jesus and not the brothers?
Ni kwa nini dunia inachukia Yesu na sio ndugu zake?
And Jesus continued,
Na Yesu akaendelea,
because I testify
ni kwa sababu mimi nashuhudia
that his works are evil.
ya kuwa kazi zake ni mbovu.
The world does not like Jesus, does not like a Christian, does not like a person who has stand in Jesus because he does not like the evil of the world.
Dunia haipendi mtu ambaye amesimama na Yesu, ni kwa sababu ya uchafu ambao uko katika dunia.
You go to the festival, you go to the festival.
Unapoenda katika sherehe
I'm not going.
na useme hauendi
No, I'm not going.
na siendi,
Up to this festival, because my time has not yet fully come.
Na mpaka kwa hii wakati, kwa sababu wakati wangu mwafaka hujafika.
They wanted to go and eat.
Walikuwa wanataka kwenda kula.
If there is something that will make Christians not to go to heaven, is food.
Kuna vitu vitafanya Wakristo wengine wasiende mbinguni ni chakula.
Because when you have got a function and you don't give a person what we call food,
Ni kwa sababu ukiwa na sherehe na usipatiane kwa mtu chakula,
that person will curse you.
huyo mtu atakulaani.
Atakulaani, he'll curse you. Nilienda kwa fulani sikukula. Kwa nini aliweka hiyo sherehe? So the person will be disturbed because he or she don't have food.
Mtu huyu atakwazika ni kwa sababu hakupata chakula.
Yesu akawaambia nini, and then you go to the festival, but I'm not going.
Yesu akamwambia, nyie endeni, mimi siendi.
Because his time had not come.
Ni kwa sababu wakati wake ulikuwa haujatimia.
You want to feast 2021 in January, and Jesus' time is not yet ready.
Unataka kukula mwaka huu wa 2021 na wakati wa Yesu bado hujatimia.
You want to gather so much in January without considering Jesus.
Unataka upate vingi hii Januari na hata haumtazamii Yesu.
I'm telling you, you will not make it.
Ninakwambia hautafaulu.
But if you put Jesus first, you consider Jesus first, other programs shall flow in Jesus' name.
Lakini unapoweka Yesu mbele, unapotimiza, unaweka Yesu mbele, mipango yako mingine yako itafaulu kwa Yesu Kristo.
They told Jesus, go and show your people, the world, the disciples, your works.
Wakamwambia Yesu, nenda ukajidhihirishe kwa watu na wanafunzi wako kazi zako.
They wanted Jesus kujipiga kifua, thumb chest, that this is what I've done.
Walitaka Yesu,
But Jesus did not go into the trap.
lakini Yesu hakwenda kwa mtego wao.
If you read verse 6 as I finish my sermon.
Ukisoma 6 nikimalizia ujumbe,
Therefore Jesus told them, my time is not yet here.
basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu,
For you, any time will do.
ila kwa wenyu wakati siku zote upo.
Any time for you, a person who is in the world, any time is okay.
Mtu yote yako kwa dunia wakati wote siku zote upo.
But a person who understands who he is or who she is, whenever she's programming, Jesus comes first.
Lakini mtu anayejitambua yeye ni nani, anapofanya mpango yake Yesu kwanza.
Whenever she is budgeting, Jesus comes first.
Anapofanya mambo yake Yesu anakuja kwanza.
When he goes out and comes in, Jesus first.
Tena anapokuja Yesu ni kwanza.
2020, Jesus first.
2020 mwaka 21 Yesu kwanza mwaka huu.
2021, Jesus first. But a person who does not give Jesus a priority,
Lakini mtu ambaye haeki peti Yesu maanani,
the person will complain all the years.
mtu huyo analalamika miaka yote.
He'll complain because he considered himself or herself more important than Jesus.
Analalamika tu. Sababu alijiona bora kushinda Yesu.
These brothers consider themselves washauri, yani advisors than Jesus.
Ndugu zake walijiona washauri kwa Yesu.
We have got people who can advise you and you get lost.
Kuna watu wanaweza kupatia mashauri na upotee.
If you are not clever upstairs, if you are not clever upstairs,
Kama haujakamilika kiakili,
you will follow into their trap.
utaanguka katika majaribu yao.
Be wary of the advisors.
Angalia na uangalie mazao.
They can lead you into trouble.
Wanaweza kupeleka katika shida.
2021, don't look for so many advisors.
2021 usitafute washauri wengi.
You look for those who have been advising you.
Tafuta wale ambao wamekuwa wakikushauri.
They advise you when you are having merry and celebrating.
Walikushauri kama uko na vitu vingi vya kusherehekea.
But when you are in want, they run away from you.
Lakini unapohitaji wanakukimbia.
But when you have, they come and they be your friends.
Lakini unapopata vingi wanakuja na kuwa marafiki.
2021, don't stomach all friends that you see.
Mwaka huu wa 21 usikuwe na kila rafiki ambaye unaona.
Consider Jesus Christ as a chief advisor.
Angalia Yesu awe mshauri wako mkubwa, na wakati wake
And his time, which you shall celebrate.
na utafurahia.
In verses 12,
Katika mstari wa 12
among the crowds, there was a widespread whispering about him.
kukawa na manunguniko.
Some said, he is a good man. That is verse 12.
Kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano.
Yes, exactly. Others replied, no, he deceives people.
Wengine wanasema hapana, anakuza makutano.
Even some, they doubted Jesus when the Corona started. Corona is still here with us.
Ndio corona bado iko na wengine bado hawajamwamini Yesu.
But some doubted Jesus because you lost your job,
Lakini wengi bado wako na shauku na Yesu. Sababu ulipoteza kazi,
you are displaced,
wengine ulifanywa bila makao, ukakosa amani,
you lacked peace. Then you asked, where is this Jesus?
na ukauliza huyu Yesu yuko wapi?
You are behaving more or less than these people.
Those who are complaining about this is not a good man.
Watu kama hawa wanalalamika kwamba huyu mtu si mzuri.
But amongst us we have got those who said, irrespective of these challenges, Jesus is still the Lord and he still reigns.
Lakini kuna wengine wetu kati ya changamoto wakasema bado Yesu ni Mungu na anaishi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
This is the year to give God a priority.
Hii ni mwaka wa kuwekea Yesu namba moja
And not to complain the way the crowd people are complaining.
na si kulalamika kama makutano walivyonung'unika.
You know, a person does not complain alone.
Unajua mtu huwa halalamiki peke yake, anatafutanga mahali kuna kusanyiko, anatafuta watu wa kuweza kumsaidia.
He normally looks for the crowds. He normally looks for the support. So the Bible says these people in the crowd, the crowds were there, and some were whispering about Jesus, saying he's deceiving.
Na wengine, Biblia inasema kulikuwa na makutano na wengine walikuwa wanasema kwamba anawadanganya makutano.
But others say he's a good person.
Wengine wakasema ni mtu mwema.
This year you need to give Jesus a priority.
Mwaka huu ni upatie Yesu kipaumbele.
As a person, you need to give Jesus a priority.
Kama mtu ni lazima upatie Yesu kipaumbele.
You must know that Jesus is your Savior, the creator and the founder of everything.
Inafaa ufahamu ya kwamba Yesu ndiye muumbaji wa kila kitu.
It will be unjust on your side to consider other things than Jesus.
Inafaa uweke vitu vyote kando na uangalie Yesu tu.
Because if you consider your other people than Jesus, 2021, still it will be a tricky year. God forbid.
Ukiweka vipawa kwa watu wengine, mwaka huu utakuwa mwaka mbaya sana, Mungu Lakini ni maombi yangu
But it is my prayer that we are going to be a good foundation in 2021.
kwamba tunaenda kuweka misingi bora katika mwaka huu,
That Jesus is going to be with us and is going to timely bless us.
kwamba Yesu anaenda kuwa nasi na anaenda kutubariki kwa wakati wake.
You know, if you want Jesus to be on your side, don't carry what you can't carry.
Unajua unapotaka Yesu awe upande wako, usitamani, usibebe kenye hawezi beba.
Don't carry what you can't carry, because you will not make it.
Usibebe ambacho hawezi kubeba, kwa sababu hautafaulu.
Biblia inasema, naleteni mizigo zote ambazo mmelemewa nazo, nami nitawapa pumzisho. Kwa hivyo 2021 mizigo yote umekuwa umepeana priority kwa vitu vingine, 2020 hukufaulu. But this year I want to beseech you in the name of Jesus.
Mwaka huu nataka nikuhisi kwa jina la Yesu.
Do not carry what you can't carry.
Usibebe ambacho hauwezi kubeba.
Do not eat what you can't swallow.
Usikule kenye hauwezi meza,
Because if you eat what you can't swallow, it will choke you.
kwa sababu ukikula ambacho hauwezi meza kitakunyonga.
And Jesus is ready to do it for us.
Na Yesu yuko tayari kukutufanyia sisi, kwa sababu yuko hapa kwa ajili yetu.
Because he's here for us. He loves us very much. He has given us a new day.
Anatupenda sana, anatupatia siku nyingine, ametupatia mwezi mwingine, ametupatia wiki nyingine, ametupatia mwaka mwingine, kwa sababu anatupenda.
He has given us a new month. He has given us a new week. He has given us a new month and a new year. Because he loves us. Musa alijaribu kubeba ile ambayo hawezi. And if you read in Kutoka ama Exodus 18 verses 13.
Ukisoma Kutoka 18:18,
18 verses 13. Exodus 18 verses 13.
ukisoma Kutoka 18:13,
Hadi mstari up to 21, you read in Swahili.
Biblia inasema Kutoka 18:13, Biblia inasema ya kwamba asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama wakamzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili uwatendeleo hawa watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hadi jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hawa hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami huwajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkewe Musa akamwambia, jambo hili unalolifanya si njema, huna budi udhoofike wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni nzito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umlete Mungu maneno yao.
Amen.
Amen.
Mwaka wa 2021, peana masuala ambayo ni magumu kwa Mungu. Usitembee peke yako, uongozwe na Roho wa Mungu. Tusimame wote. Praise and worship team, give us a short chorus. Kama uko na jambo unataka tuombe pamoja, tutakuja mbele tuombe. Praise and worship team, give us a short.
Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu,
Bwana, tuna
kuabudu
Bwana,
tuna kuabudu, tunakupa sifa Bwana, tunakupa sifa, tunakupa sifa Baba, tunakupa sifa, tunakupa sifa Bwana, tunakupa sifa, tunakupa sifa, kupa sifa Bwana, tunakupa sifa. Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, pokea utukufu, wastahili,
wastahili wastahili
ewe Bwana, wastahili, wastahili maishani mwetu Baba, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu, kupokea, kupokea utukufu, kupokea, pokea utukufu, sema kupokea, pokea utukufu.
wastahili Kwani ni jambo
Lipilo yeye
yeye asilo liweza,
kwani ni jambo, ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
kwani
Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Asiloliweza.
Kwa hakika wapendwa, hakuna jambo ambalo Kristo haliwezi. Umelia sana, mwaka nenda miaka rudi. Watu wamekudharau kwa sababu wanaona ya kwamba hata uendelei. Wamekwambia hata unapoteza muda wa kuolewa na kuoa. Wanapokuona wanakwambia enda kule nje, kwa sababu kwa wanadamu umechelewa. Lakini Yesu anatuambia ya kwamba yeye muda wake kwako bado haujafika, ukifika atadhihirisha. Usikate tamaa, manake hakuna lolote ligumu kwake, kwa sababu yeye ni Mungu anayetujali. Yeye ni mume wa wajane, yeye ni baba wa mayatima, anapanguza mayatima machozi yao, anatia wajane nguvu mara tena. Yeye ni mwema mwaminifu. Usiangalia wanadamu, wanadamu watakuchekelea, angalia Mungu. Ambia Mungu jambo kwa dakika mbili. Baba, tunaleta sadaka za sifa moyoni, tukisema wewe ni mtakatifu. Let us serve that one. Ambia Mungu jambo moja tu. Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu. Hizo ni sadaka za sifa ambazo namletea Mungu. Sadaka kwambia Mungu asante Mungu, ingawaje maisha yamenikalia, lakini wewe Kristo unaweisha. Ingawaje familia imenitenga, Yesu hujanitenga. Ingawaje majirani wananipiga vita, Yesu wewe unanipenda. Ingawaje masomo yanaonekana ni ngumu, Yesu utaniwezesha. Hizo ni sifa za shukrani ambazo tunaletea Mungu.
Zipokee.
Yes.
Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, Ewe Yesu, wewe mtakatifu, utwaleta
Twaleta sadaka za sifa kwako Bwana,
heshima,
heshima na mamlaka zipokee.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, twakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Asante Yesu. Mwenyezi Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu Baba wetu, twalitaja jina hili kwa sababu wewe ni mwema, mtunzi, mtawala wa vitu vyote. Wamepiga magoti kwenye kiti cha rehema, wamesimama tayari. Yesu Kristo ukawaonekanie. Yesu, tunaomba ya kwamba walionekana na wengine ya kwamba hawawezi, wakaambiwa maneno ambayo hayafai kwa sababu ya wanadamu, lakini umetutia nguvu ya kwamba wakati wako ukifika basi utatenda. Yesu, kila mmoja anakungojea wakati wako. Yesu, kutana na mahitaji yao. Yesu, kutana na haja za mioyo zao. Yesu, kutana na lote ambalo wamekuomba. Kama ni familia, marriages, you restore in your name. Kama ni mambo ya kazi, Yesu, you restore them in your name. Kama ni mambo ya masomo, Yesu, ukaweze kusawazisha in your name. Kama ni mambo ya amani inatoka kwako, kawape in your name. Kama ni mambo ya kuleta kule nyumbani uhusiano mwema, ukawape in your name. Kama ni kubarikiwa na mapato, vyote vyatoka kwako, ukawape. Yesu, twaomba uponyaji kwa wagonjwa. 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 In the name of Jesus Christ our Lord, our Savior. Yesu, kasikie sala zetu, kazikubali.
Wengine wametafuta kazi, nenda rudi, hawapati kazi. Na kwa sababu muda wako ukifikia, Yesu, watapata kazi. Na watangazia ya kwamba wakati wako utafika na watabarikiwa katika kila ofisi. Wataingia kwa ofisi ambayo security ya mwanadamu ni kali, lakini yako uko na kifunguo, utawafungulia. Watapitia kwa malango ambayo yamelindwa na wanajeshi, lakini wataingizwa na malaika wako. Yesu, watangulia kuanzia sasa, wakaweze kubarikiwa manyumbani, wakaweze kubarikiwa sokoni, wakaweze kubarikiwa mijini.
Tangulia Yesu.
Yesu, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni Mungu wetu. Twaomba uhusiano mwema miongoni mwetu, twaomba umoja ukaweze kututawala. Kila mmoja ambaye amepiga goti chini na akona lile ambalo analiomba, anaposimama Yesu namtangazia ya kwamba kwa imani yake na ikaweze kumponya, nikaweze kumpa lolote analoliomba. Kwa Yesu tunaomba tukishukuru.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Asante. Hamko wengi, nitawasalimia. God bless you. God answer your prayers. God answer your prayers. God answer your prayers. God answer your prayers.